Siku chache zilizopita viongozi wawili wa serikali ya mtaa waliuawa katika kijiji cha Mangwi, wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani. Majira ya mchana leo katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti, mkuu wa majeshi ya Tanzania Jenerali Venance Mabeyo ametembelea katika maeneo haya na kufanya ziara katika ofisi hii ya mkuu wa wilaya ya Kibiti, ambapo pamoja na mambo mengine amefanya mazungumzo na mkuu huyu wa wilaya Gulam Hussein Kif.
Ugeni uliofika hapa alikuja kunitembelea mkuu wa majeshi ya Tanzania CDF. Hakuja tupange isipokuwa amepita kunisalimia mimi pamoja na kamati ya ulinzi na usalama hapa. Kwa hiyo yeye akiwa na katika msafara wake ameona anapita hapa, basi ngoja nipite nimsalimie mkuu wa wilaya. Na nashukuru kwamba amefika na mmewaona wametoka katika ofisi yangu. Kwanza matukio haya yanashughulikiwa zaidi na jeshi la polisi. Jeshi la polisi ndio hasa wanashughulika na masuala ya uhalifu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni sisi kushirikiana na wananchi, wananchi washirikiane na serikali yao kuhakikisha kwamba wahalifu wanatambulika na hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao.
Katika kijiji hiki cha Mangwi, wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani, usiku wa Jumanne yalitokea mauaji ya watu wawili, ambapo nilifika ili kufahamu ni nini hasa sababu ya mauaji hayo.
Kwa sababu wenyewe ni wanajificha, hawajitambulishi ili wakae pamoja meza ya pamoja na serikali ili kuweza kudiscuss. Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa. Sasa limekuja jeshi la wananchi, limebezi zaidi Ikwiriri ambako mimi ndiko ninakotokea. Kule Ikwiriri wanajiandaa kujenga makambi ndani ya msitu wa Ngomboloni ili kuwasaka wauaji. Lakini jitihada hizi zinashindikana wanapofanya doria kule Ikwiriri usiku na mchana na kutulazimisha wananchi tulale saa 12, hakuna ruhusa, ni kama emergency state, hakuna ruhusa kutembea baada ya saa 12. Tukio linatokea huku Mangwi. Kwa hiyo sina comment zaidi kwa sababu kuna juzi walifika katika ofisi yangu, mimi na ofisi ambako nafanya industry. Baada ya kufika pale, bahati mbaya hawa hawawaoji wananchi na hawataki kuwahoji. Ukiwahoji ni kula bakora na kwa kwenda mbele.
Tena inatokea kwa sababu gani?
Malimwengu. Kuna frustration, kuna misunderstanding, kuna mambo yasiyofahamika. Watu wengine wanafikiri labda hizi ni chuki za kidini, na wengine wanasema pengine ni chuki za kisiasa, na wengine wanasema watu wanakasirishwa na hali ngumu ya maisha, na wengine wamevuka na kusema kwamba maybe siwezi kueleza mengi kwa sababu tunaambiwa to keep cool. Tunapoeleza mengi inaonekana wewe unafahamu kinachoendelea, lakini kwa kweli hakuna mwananchi anayefahamu kikundi hiki ni kikundi watu binafsi wawili watatu au la.
Matukio ambayo yanajitokeza katika maeneo haya ya mkoa wa Pwani bado yanaendelea kuwatia hofu wananchi, lakini viongozi wanaendelea kusisitiza kwamba waendelee kutoa ushirikiano ili kuwabaini watu hao ambao wanafanya mauaji na kukimbilia maeneo ambayo yasiyojulikana. Kutoka hapa eneo la Kibiti, mkoa wa Pwani, mimi ni Jamaly Hashim wa Azam News.